Mti huu umekuwa hifadhi kwa mama huyu ambaye uzito wa kitendo anachodaiwa kufanya unajaza soni hadi hawezi kuonyesha uso wake mbele ya umma. Wakazi hapa nusura wamtandike. Kisa na maana ni watoto hao watano, kila mmoja akiwa chini ya miaka 13. Inadaiwa mama huyu alikuwa amewageuza vitega uchumi.
Kama wamekula baadhi ya watoto ya mtoto mwenzao, kwa nini mama mwenye plot ako apigia wazazi hao watoto simu? Na tumewahoji watoto wakasema wanajua manamba mama zao, lakini huyo mama mwenye plot hajachukua hatua.
Kila mzazi wa watoto waliopatikana alikuwa na taarifa yake ya kuogofya jinsi walivyohangaika kuwatafuta wana wao, kumbe kikulacho kinguoni mwao.
Jana mtoto wake vile alimtuma kuendea chakula umbwa mahali anaendanga, hajarudi mpaka saa hii. Sisi tukamuuliza aje, akasema mtoto hajarudi mpaka saa hii. Tukamuuliza sasa unaenda wapi? Akaniambia amezunguka usiku yote, anataka kuenda police station kuripoti. Tumeenda akaripoti huko, akaandikisha.
Jana baada ya jioni saa 12 tukamkosa, tukaanza kumtafuta kila mahali, tukaenda mpaka kwa polisi. Polisi wakatuambia twende tumwangalie hospitali. Tulipomkosa hospitali, bibi juu alikuwa ameripoti akapewa OB namba, akasema tuende katika shule ile anasomea tupige ripoti kwa walimu. Tulipopiga ripoti kwa walimu, mama alipopiga ripoti akaambiwa akapata information kuna mahali hiyo watoto wamefichwa. Sasa alipopata information mahali hiyo watoto wamefichwa, ndio akanipigia simu. Kuna mahali nilikuwa kasi, nikawachana na hiyo kasi, nikakuja. Nilipokuja ni hatua ya kwanza ile nilichukua, nilienda kwa askari, nikachukua askari, nikakuja nao. Na nikiwa huko bibi ananipigia simu ananiambia kijana hiyo boma alikuwa anataka kuwachapa. Sasa bibi alipoenda shule akaambiwa ya kwamba si mtoto mmoja amepotea, na wakati ukweli, wakati askari wamekuja tumepata ni watoto kadhaa.
Mama huyo alikuwa na kibarua kigumu kujieleza ni vipi na ni kwa nini aliwazuia watoto hao nyumbani mwake bila kuarifu polisi, ilhali alidai walikuwa wamepotea alipowapata. Kwa sasa mama huyo anazuiliwa katika kituo cha polisi mjini Isiolo, huku watoto hao wakihojiwa ili kusaidia katika uchunguzi.